Mtazamaji wa Manara TV, kinachoendelea hivi sasa ni msafara wa moja kwa moja kuelekea msikiti wa Masjid Zinjibari kwa ajili ya kuswalia mwili. Na hii ni mara baada ya kutolewa salamu za mwisho kutoka hapa katika uwanja wa Amani Stadium, na kama unavyoona hali iliyopo hivi sasa ni hali ya mvua. Kiukweli ni mvua ambayo imekuwa ikinyesha toka tumeanza shughuli hii nzima ya kuaga mwili hapa katika uwanja wa Amani Stadium. Lakini nikwambie tu kwamba hali ya Zanzibar kwa hivi sasa ni mvua ambayo inaendelea kunyesha, huku viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakielekea Masjid ya Zanzibar kwa ajili ya kuswalia mwili, lakini pia kuelekea Mwanga Pwani kwa ajili ya kupumzisha katika nyumba yake ya milele. Na kama unavyoona haya ni magari ya viongozi mbalimbali ambao wamewasili hapa katika uwanja wa Amani Stadium kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Na sasa hivi hapa tunaelekea katika Masjid ya Zanzibar kwa ajili ya kuswalia mwili. Na kama unavyoona watu mbalimbali wako hapa wakiangalia namna ya kuweza kufika msikitini, lakini pia wengine wakifanya maandalizi ya kuelekea Mwanga Pwani. Na kama unavyoona hii ndio hali halisi ilivyo hivi sasa hapa katika uwanja wa Amani Stadium. Ni mvua ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kutafsiri kama baraka, kwa sababu ni mengi sana ambayo hayati Alhaji Hassan Mwinyi ametuachia, hususan katika haya mataifa ambayo yameamua kuungana, kwa maana kwamba Tanzania pamoja na Zanzibar. Na kama unavyoona kule ni msafara wa viongozi ambao unaelekea Masjid ya Zanzibar kwa ajili ya swala ya mwisho. Lakini hivi ndivyo hali halisi ilivyo hivi sasa katika uwanja huu wa Amani Stadium. Nikukumbushe tu kwamba watu wengi ambao walijitokeza kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuaga mpendwa wetu Alhaji Hassan Mwinyi, kiongozi ambaye amekuwa na CV ambayo pengine hata katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitamani kama kungekuwa kuna uwezekano basi apewe yeye, lakini jambo ambalo haliwezekani, na ni miongoni mwa hotuba nzito ambazo Rais Dr. Samia amezungumza wakati wa kutoa salamu za mwisho kwa hayati Alhaji Hassan Mwinyi. Na kinachoendelea hivi sasa nikukumbushe tu kwamba bado zoezi la kuelekea Masjid ya Zanzibar kwa ajili ya kuswalia mwili ndio shughuli ambayo inafuata hivi sasa. Baada ya hapo mwili utaelekea maeneo ya Mwanga Pwani. Huko ndiko ambapo nyumba ya milele ya hayati Alhaji Mwinyi ndipo atapoenda kupumzishwa na shughuli itakuwa imeishia hapo. Lakini kama taifa nizidi kukumbusha tu kwamba tumepata pigo kubwa sana, hususani busara ambazo alikuwa nazo hayati Alhaji Mwinyi. Lakini pia unapozungumzia sifa moja ya hayati Alhaji Hassan Mwinyi ni pamoja na kuwa kiongozi pekee ambaye amewahi kuongoza Tanzania, lakini pia amewahi kuongoza Zanzibar. Ni moja ya sifa pekee ya kujivunia kwa hayati Alhaji Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, na mara baada ya kukabidhiwa kijiti hicho na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kinachoendelea hivi sasa ni msafara wa viongozi ambao unatoka hapa katika viwanja vya Amani Stadium kuelekea katika msikiti wa Masjid Zanzibar kwa ajili ya swala. Baada ya hapo utaelekea Mwanga Pwani kwa ajili ya kuagwa na kupumzishwa. Naam, huu ni msafara wa viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza hapa siku ya leo kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho katika uwanja wa Amani Stadium. Kiukweli Amani Stadium imegubikwa na huzuni, kama unavyoona nyuso za watu wengi hapa hazina furaha, kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye ni jasiri, kiongozi shujaa, na atakumbuka kwa mengi sana. Lakini pia nazidi kukumbusha miongoni mwa hotuba kubwa ambazo Rais Dr. Samia amezungumza kutoka katika uvungu wa moyo wake ni pamoja na kwa namna gani taifa limeweza kupoteza maktaba. Yeye katika mazungumzo yake amesema kwamba Tanzania maktaba yake imeungua, kwa maana kwamba maktaba ambayo walikuwa wakichota maneno ama masuala mazima ya uongozi, hususan kwenye swala zima la uzalendo, uchukuaji wa maamuzi na mambo kadha wa kadha. Kiukweli taifa kama taifa tumepoteza mtu ambaye ni wa msingi sana. Hii ni Manara TV, Na hapa tunaelekea msikitini, na tukitoka hapa tutaelekea Mwanga Pwani kwa ajili ya kupumzisha mwili wa hayati Alhaji Hassan Mwinyi.